Azimio oye! Mko poa? Your Excellency, our President Raila Amolo Odinga. Kwa majina naitwa Millicent Wamboi na kwetu ni Murang'a, Your Excellency. Na wacha nikuambie na wacheni niwaambie, what you are doing, our president, is very important. Sisi kama watu wa Central tunakushukuru kwa sababu ile uoga mnaona watu wa Central wanauziwa, si mnajionea nyi wenyewe? Mnajionea, unajionea mpaka vile mtu anaambiwa achunge nyumba yake. Baba, sisi tuko nyuma yako, na meeting next baba, tunataka utembee Central tukuhakikishie ya kwamba tulikupea kura and we are fully behind you. Wakikuyu ni waoga, si ni ukweli? Hatujui zagazaga, hatujui mdomo, sisi tunanyamazaga, tukiingizwa baridi tunakaa kando, lakini baba, tunakwambia watu wengi sana wanalia, wanasema usipowatetea wameisha, na sisi tunasema we are fully behind you. Utatuona tuko wachache, lakini tuko nyuma yako. Mimi kwanza ni mmoja wa wale niliibiwa kura, na sifichi na siogopi, ndio maana niko nyuma ya President Raila Amolo Odinga, and tutaokota Central mzima ikufate. Tuko nyuma ya huu baba, na tunaomba watu wa Central tujitokeze. Viongozi wa Central wale mmeingizwa uoga, wale mnapigiwa simu mkiambiwa kanyagia msiende press conference, tafadhalini tokeni, tokeni mpiganie haki yenu, sawa sawa? Sawa sawa, watu wa Central mnatusikia? Mungu awabariki na tuko pamoja, asanteni.
Sorry, Kagai, ningetaka pia usimame uonekane. Jubilee iko hapa. Mathenge, sijui Mathenge naye, Mathenge yule wa Lang'ata Jubilee, sijui ameenda, ndio yule huko nyuma huko, huyo ni chairman wetu wa Jubilee kule Lang'ata, mimi ni treasurer wake. Kwa hivyo tuko na tuko kwa wingi. Asanti.
Asante Stazo. Haya, sasa naleta mheshimiwa wetu. Kwanza kabla sijaleta mheshimiwa wetu Ndirangu, hapa tuna mkubwa wangu ambaye ni spika wa kaunti ya Nairobi. Na yeye sasa ni spika, anaomba simame tu awevie. Spika Ken Ngondi, yeye ana moderate debate. Wacha nikaribishe mheshimiwa Ndirangu aje hapa atusalimie.
John Ndirangu Kariuki, kwa wale hawanijui, former mayor wa Nairobi, na pia nimekuwa former MP wa Embakasi Central Constituency. Mimi singetaka kuanzisha vile mngetaka. Mimi nataka kuwakanya wale wote watapewa hii microphone kwamba baba alikosa kiti vile mlikosa wenye mlikosa, si ndio? Ukija hapa uanze kulalamika, ukimuuliza unataka akusaidie kutoka wapi? Isn't it? Sisi tumsaidie, tumshike mkono, na ikiwezekana aongoze, sisi tufuate, tukadai ushindi wetu. On Sunday mimi nitakuwa huko saa 12 asubuhi. The good thing is I'm just a neighbor there. I can walk to the kiwanja. Na wale ambao wanaletaka sokosoko huko, sisi tuko tayari. Vile mmoja amesema hapa, we will be there from Friday, isn't it? Saturday, tukiwagojea Sunday mje. Tunaelewana hatuelewani? Baba, nataka nikumbushe kitu moja, kwamba kabla ya haya yote, kabla ya even elections, mimi nilikutafuta nikakupata kwa ofisi yako na tukaongea yale tuliongea, na nikakwambia mimi nitakuwa mrengo wako na niko huko huko hata nilipokosa kiti. Lakini kiti yangu ilinyang'anywa vile baba alinyang'anywa, nilinyang'anywa yangu hivyo hivyo. In fact, mimi nilikuwa nimepewa certificate ya Jubilee. Unasikia? Katika hiyo wiki tu niko na certificate. Na kwanza nasema kitu ambayo niko nayo kwa gari hapa. Naweza toa hapa muione. Wiki hiyo hiyo nikanyang'anywa ikapewa mtu mwingine. Isn't it? Kijana ambaye alikuwa MCA last elections akapewa, yeye ndiye asimame mjumbe. Nikawahakikishia kwamba hiyo kiti imeenda. And it just went. Tunaelewana? Hivyo ndivyo nataka tuende tukifanya. Nataka tushikane mkono.
Nyuma ya baba. And I can assure you watu ni wengi. Hii mkutano sisi hatukujua. Mimi nimeitwa town hapa saa hii saa hii. But nikasimamisha yale yote nilikuwa nafanya nije wapi? Because I believe ushindi wa baba ni ushindi wangu na ni ushindi wenu nyinyi. Isn't it? Ushindi wangu, ushindi wake ni wangu na ni wenu nyinyi. Aya, tuachane nayo. Mimi sitaki niwachoche. I just want to reconfirm kwamba na kureassure nyinyi kwamba sisi tuko nikiwa mmoja tukiongoza wale wengine ambao hawakujua juu ya hii mkutano nyuma ya baba. Asanteni sana. Thank you.